Siku ya kesho ambao ni mchezo wa marejeano ambapo kwa Vital O wao wako nyuma kwa mabao manne, Jeff, na wanaona bado wanayo nafasi, lakini kwa jinsi ambavyo umeona na mwenendo unavyoenda unaona kweli Vital O bado wanayo nafasi?
No, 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 hawana nafasi kwa sababu tumeona kwenye mchezo wa kwanza kikawaida, hata kama wangekuwa labda na wana timu hiyo ambayo ina kitu labda ina ubora, bado mlima wa kufunga goli nne ni mkubwa sana, na goli nne hizo sawa, labda angekuwa ni mtu mwingine. Unajua, ingekuwa mechi kama labda ya Coastal Union na wale jamaa wa Angola, alafu Coast ndio wameshinda goli nne, alafu wanaambiwa kwamba bwana, msishangilie kwa sababu jambo lolote linaweza likatokea, tunaweza tukakubali kwa sababu ni Coastal Union, lakini hii ni Yanga inahusika hapa. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi mechi hii ilishaisha. Kesho anakwenda ku ushahidi tu, lakini kwa sababu lazima ushindani uwepo, kauli kama hizo lazima zizungumzwe.
Okay, na kama ambavyo Miguel Gamondi pia amezungumza, bado anayo tahadhari. Hivi unaiona nafasi pia kesho wale ambao wamekuwa wakikosa namba kwenye kikosi cha Yanga wakienda kwanza?
Nadhani hilo linaweza likatokea kwa sababu as a coach ni muhimu kuhakikisha kwamba unafanya rotation ili kuhifadhi nishati ya wachezaji wako bora wale hupaswi kuwatumia sana kwa sababu ni msimu mrefu, it's a marathon. Lakini kulingana na mahitaji haikwepeki kwamba kuna wale ambao ni regular starters utahitaji tu kuwatumia kwa sababu hao ndio wanatengeneza mwendo kwa ajili ya wengine kufuata kwenye timu. Kwa hiyo utegemei kwamba kama rotation inaweza kufanyika itakuwa ni rotation kubwa sana, kwa sababu after all, pamoja na kwamba ni mechi nyepesi, lakini bado unastahili kumapproach mpinzani kwa aina fulani ya heshima hivi ambayo itakufanya ufanye kile ambacho unastahili kukifanya ili uweze kushinda mchezo.
Kwa maana ya kwamba kweli unaweza kufanya mabadiliko lakini
Mwamuzi amesema yes, ni tuta, madhambi yamechezwa.
dhidi ya Vital O. Lakini ukiachilia mbali mchezo huu ambapo pia tumeangalia maneno mawili matatu hapa, Jeff kazungumza kwamba upo uwezekano wa kufanyika rotation, lakini lazima uzingatie na kumheshimu mpinzani pia, maana unaweza ukaenda kuweka wachezaji ambao ukaishangaa goli nne zimerejea, alafu ukabaki unatoa macho, japokuwa nafasi ya Vital O kufanya hivyo ni ndogo. Je, wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi unatutazama kupitia YouTube, maoni yako kwenye klabu ya Yanga baada ya taarifa nyingi kwamba Mzize ametumiwa ofa anaondoka klabuni Yanga na vitu vya hapa na pale. Sasa amezungumza Ali Kamwe ambaye amesema kwamba Mzize ataendelea kusalia Yanga kwa miaka mingine zaidi. Huyu hapa Ali Kamwe akizungumza juu ya jambo hilo.
Wote nyie ni mashahidi, mkataba wake unamalizika end of this season. Kutaka kuwahakikishia kwamba sisi timu yetu inayojenga ni timu inayokwenda kuidominate Afrika na hakuna mchezaji mzuri atakayeondoka hapa. Yaani mtu mchambuzi kaenda kaposti eti ofa dola 100,000, milioni 200, sio milioni 200. Yaani hiyo ni ofa ya kuposti kutikisia watu kwamba kuna milioni 200 natakiwa. Eti wamepanda wamefika milioni 300. Hiyo ni ofa hiyo. Wewe unajua sisi tumeinvest kiasi gani Aziz Ki kubaki hapa? Umejua how much tumeinvest Chama kucheza Yanga? Umejua how much tumeinvest Dube kutoka kwenye mateso kuja kwenye timu ya mpira huko? Do you guys know how much tumeinvest kwenye timu yetu Diarra kusign 3 years contract? You are talking about milioni 200 kama ni hela ya kutisha yani. Yaani milioni 200 ofa inakuja mnaizungumza kama ni hela ambayo haijawahi kutokea. Hiyo hela kwenye timu yetu unaweza ukaizidisha mara nne mpaka mara tano, mchezaji anaweza akasalia hapa. Guys, tuko vizuri. Yaani mlivyokuwa mnaizungumziaga Al Ahly ndio hii Yanga, aminini ndio hiyo timu, ndio hiyo ishakuwa. Yaani msione kwamba ni kitu cha ndio hiyo Yanga ishakuwa kama Al Ahly, hamuoti, ndio ukweli. Mwaka juzi hapa tumechukuliwa Mayele wote mkapiga na ngoma mnasherehekea. Hawezi kutunza wachezaji hao. Wachezaji wanaondoka tu bora. Tunabakisha best players hapa. Wanachama wa Yanga wanajisajili, wanalipa hela zao, GSM wanatoa mzigo wa kutosha. Mnaanza kuona kama ndoto yani. Ah, Yanga itaikuwa na wachezaji. Ah, kwa hiyo akawe timu gani huko Uarabuni ndo mfurahi. Na wahakikishia mkataba wa Mzize unaisha mwisho wa msimu, lakini nawahakikishia Clement Mzize bado yupo sana Yanga, bado yupo sana Yanga with capital letters, weka kwa herufi kubwa hiyo. Kama ndoto zenu ni Mzize aondoke Yanga kwa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu, uongozi wetu wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said hauwezi kuruhusu hilo jambo. Wadhamini wetu Tukiwa naye Ghalib Said Mohamed GSM, hilo jambo haliwezi kutokea. Sio tu Mzize, hakuna mchezaji bora wa Yanga ataondoka msimu huu wala msimu ujao. Hayupo, futeni kwenye ndoto zenu, haitatokea. Tuna wachezaji bora na watabaki kwenye klabu bora. Shida yenu mnaogopa kusema ubora wa Yanga na ukubwa wake unapoelekea. Yaani ikitokea Yanga na kompiti mchezaji na timu kama Mamelodi, timu kama Al Ahly, afu mchezaji akabaki Yanga, nyie mnaona kwamba kuna kitu kimeshindikana. Guys, tuna platform nzuri ya kukuza hawa wachezaji, tunayo best technical staff ya kuimprove players na tuna kibunda cha kutosha. Yaani kama yule GSM angekasirika, angeweza kununua na timu nyingine moja hapa, yote ikawa timu B ya Yanga. Tuna kibunda cha kutosha. Hivi nyie mnajua Diarra kasaini miaka mitatu, miaka mitatu jamani, miaka mitatu Diarra, alafu unazungumza 7 billion, kija kupigwa tano unaweza kusingizia watu. Sisi tuko level ya juu huko. Mnaposikia Al Ahly huko, si kama mnasikia story zamani, Al Ahly wanalipa sijui 20 billion, tunaelekea huko.
Sawa, Mzize anabaki, lakini mbona sasa Ali anaongea kama anatufokea jamani, tumekosa nini eh? Namna gani hapo?
Imekuwa kama ugomvi.
Kama ugomvi eh? Si kawaida tu eh? Lakini Yanga wanaendelea kusalia na Clement Mzize kama ambavyo Ally Kamwe amesema, na mwisho wa msimu huu ndio mkataba wake unaisha, lakini anawahakikishia wana Yanga kwamba Clement Mzize ataendelea kusalia kama mambo yatakuwa hivyo. Ina faida au ina hasara?
No, at the end of the day unajua yeye mwenyewe Clement unajua inategemea anataka kitu gani, na kama kweli anataka kuondoka pia, of course siwezi kumshauri kwamba afikie hatua mbaya kama kugoma kufanya mazoezi ama kuleta vurugu na vitu kama hivyo. Hiyo sio professional way ya kuhandle vitu kama hivi, lakini kama yeye mwenyewe anataka kweli kuondoka, nadhani anajua nini cha kufanya. Ni mchezaji uzuri. Mchana hapa tulikuwa na mwenzetu Jemedari alituhabarisha kwamba Mzize ameongeza mkataba wa mwaka mmoja, na mwaka mmoja nadhani sio muda mrefu sana in football. Kwa hiyo kama kweli yeye mwenyewe anataka kweli kuondoka na stance ya klabu ni kutomwachia, asubiri mwaka mmoja ambao ataondoka vizuri tu kama free agent, na mwisho wa siku klabu itakuwa imekula hasara kwa sababu hatopata hata senti 5 kwa ajili yake. Lakini pia at the end of the day unajua Mzize hii kwake ni win-win situation kwa sababu kwa yale ambayo tumesikia aina ya maisha aliyokuwa anaishi kabla hajakuwa professional player, hata ikitokea kwamba stori yake ya maisha katika mpira inaanzia na kuishia Yanga, bado yeye ni mshindi kwa sababu tunakuja duniani unajua kuimprove maisha yetu kulingana na mazingira ambayo Mungu ameyaweka karibu yetu.
Yeah.
Kwa hiyo Mzize ni mchezaji mwenye kipaji, amebahatika katika hilo. Hata akibaki hapa Tanzania thamani yake itakuwa kubwa in Tanzanian value. Kwa hiyo irregardless, vyovyote vile atakachoamua kwake yeye ni mshindi bado.
Lakini kwa jinsi ambavyo wewe unamwona Clement Mzize ameshafikia hicho kiwango cha kuweza kucheza katika mataifa mengine nje ya Tanzania?
No, forget about kufikia hicho kiwango kwa sababu unajua kiwango ni perception.
Yeah.
Yes, yeye ni mchezaji na cha msingi ni kupata hiyo opportunity ambayo watu wengine wanaipata, whether ataitumia kwa usahihi ama hataitumia kwa usahihi, hiyo ni story nyingine. Lakini mathalan hizo ofa kweli ziko na ni solid offers. Tunaweza kusema kwamba kweli ana hiyo thamani kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kipaji na tunajua kwamba duniani sasa hivi unajua kuna uhaba wa watu ambao ni pure goal scorers na Mzize ana kipaji cha kufunga. Kwa hiyo thamani yake iko kwenye hiyo kulingana na nafasi ambayo anaicheza. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hana thamani hiyo.
Okay.
Ambaye ana thamani ni nani? Kuna wengi ambao tunaamini wanayo hiyo thamani lakini hawajawahi kupata hata hizo ofa. Kwa hiyo kama amepata hiyo ofa, yes, that's his value.
Kwa hiyo ni sawa kwa klabu kukataa mchezaji kuondoka.
No, klabu kukataa in my opinion sio sawa kwa sababu unajua sisi kama Tanzania hatuna hiyo luxury ya kumkatalia mchezaji asiende kucheza nje, knowing kwamba huyu mchezaji kwanza binafsi financially offer ya nje itakuwa ni bora sana kwake kuliko ya ndani, lakini hata in terms of kuwa bora, uwezekano wa kipaji chake kuongezeka na yeye kuwa mchezaji bora hata kwa ajili ya timu yetu ya taifa ni mkubwa akienda nje kuliko akibaki. Kwa hiyo kikawaida the answer would be yes, ni sahihi Yanga wanapaswa wamkubalie, na at the end of the day kama wao wakikataa, Then they better be ready kumthaminisha karibu na kile ambacho wao wengine wa nje wanamthaminisha. Lakini tunarudi pale pale kwamba hatuko kwenye zama ambazo timu inaweza kumzuia mchezaji. Kama ana mkataba wa mwaka mmoja ni jambo jepesi tu, kwa sababu unajua yeye kama mchezaji kipaji chake hakiwezi kuondoka ndani ya mwaka mmoja, unajua. Kwa hiyo kama klabu ina sita, hamna shida. Tumewahi kuona nyakati nyingi tu klabu inakataa kumuuza mtu, anasubiri, anaondoka kama free agent na klabu inajilaumu. Kwa hiyo hata kwake hatakuwa mtu wa kwanza au wa pili.